Mambo poa za wewe? Mimi ni yule rafiki yako niliyokusaidia jana. Ndiyo, niko hapa nje kwako, naomba nikuone. Najua yupo ila si amelala. Haya,
We dada, umejuaje kama mke wangu amelala?
nimejua tu.
Umejua?
Ndio.
Haya, sawa, nakusikiliza.
Mimi lengo la kukuita hapa nje, najua siku zote hizo una maswali unajiuliza, mimi ni nani, naishi wapi, si ndivyo? Sawa, leo ndo nimekuita hapa nje ili nikueleze.
Sawa. Unaitwa nani?
Mimi ni Budika.
Budika.
Ndiyo.
Unaishi wapi?
Napopaishi utapajua tu, ila leo nimekuita ujue mimi ni nani. Kwa ninapoishi utapajua baadaye.
Haya, sawa.
Sawa, karibu.
Hii namba ni ya kwako?
Ndiyo, ni namba yangu ila usiitumie.
Basi sawa, ngoja nimwahi mke wangu atakuwa ameshaamka sasa hivi.
Sawa, siku njema.
Ah, mke wangu.
Naam.
Umeamka?
Eh, nimeamka. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimetoka tu kidogo hapo nje.
Mbona hujaniaga?
Kwa sababu nilikuwa nimeona umelala, nisikusumbue. Ndio nikaondoka tu kimya kimya.
Hii tabia ya kuwa unaondoka bila kuniaga imeanza lini Bwashe?
Hamna, unajua kuna mtu alikuwa amenipigia simu hapo. Kwa hiyo kuna jambo langu hapo.
Mimi naomba hii tabia isijirudie tena, maana inaonekana umeondoka muda mrefu, umeacha mlango wazi, mimi nimeamka nimefagia ndani, nimekuja nimekaa hapa, sasa hivi ndo unarudi.
Itabidi niache hiyo tabia ya kuondoka bila kwa.
Uache kwanza sasa hivi.
Haya mke wangu. Acha mimi nijiandae niende kijiweni nikatafute maokoto.
Ah, poa. Usichelewe.
Hamna shida.
Haya, poa. Hivyo mume wangu, kile kiwanja cha kule ulichokuwa unasema unataka kukinunua ushakinunua?
Tayari nimeshakinunua kile kiwanja.
Mbona kuniambia sasa?
Nilikuwa nasubiri siku kama hii ya leo. Leo ni birthday yako. Kwa leo ndo nakwambia nimeshakinunua.
Kwa mimi kielele changu kuuliza au sio?
Hamna, hapa yani hapa nimekusurprise. Si leo ni siku yako ya kuzaliwa. Sawa.
Na nataka keki.
Keki inabidi tufanye mawasiliano sasa hivi tule jamaa aandae. Sawa. Jioni tufanye bonge la party.
Birthday yangu ndio kitu kufanyia. Vipi? Wewe.
Jamaa nitakiwa tuongee naye sasa hivi. Sawa. Sababu keki ile wanafanyaga jioni oda mapema. Kwanza nani zao ziko bei ya rahisi sana.
Haina shida. Utaanza kuongea naye wewe. Hivi upo na mimi au? Kwani una shida gani?
Hamna shida. Hebu ngoja tu.
Mbona unanikagua hivyo?
Hamna, mke wangu, ngoja niongee naye kwanza huyu wa keki.
Kwa hiyo hapa simu haipigwi au?